Vin tiel ke ni laboru kune por ĉi tiun laboron, ne estas malgranda, sed estas granda por nia lando, do ni bezonas vian helpon. Sen vi ni ne povas. Dankon.
Nchi ya Tanzania inataraji kuwa mwenyeji wa mkutano wa 109 wa dunia wa wazungumzaji wa lugha ya Kiesperanto mwezi Agasti mwaka huu 2024, ambapo washiriki zaidi ya 2000 kutoka mataifa 109 wanataraji kukutana jijini Arusha kwa mara ya kwanza, ambapo mkutano huo kufanyika barani Afrika. Akizungumzia ujio wa ugeni huo, kamati ya maandalizi duniani na ya Afrika kupitia wajumbe ambao wapo hapa nchini wameeleza kuridhishwa na maandalizi ya nchi ya Tanzania na kwamba imekidhi viwango vya mikutano ya kitaifa.
Esperanto ni lugha ya kimataifa. Actually ndiyo lugha pekee ya kimataifa kwa sababu lugha nyingine zote ni za mataifa, lakini Esperanto ni lugha ambayo haina taifa, ni ya mtu tu anayejifunza anakuwa sehemu ya Esperanto. Kwa hiyo hii lugha ilianzishwa mwaka 1887 na daktari mmoja wa Kipoland, na alianzisha baada ya kuona kulikuwa na migogoro katika Ulaya wakati ule, kila mtu alikuwa hataki kuzungumza lugha ya mwenzake. Kwa hiyo kukawa kunakuwa na mgogoro. Akaona kwa nini tusiwe na lugha ambayo ni neutral, ambayo kila mtu atajifunza. Maana unajua ukizaliwa unaongea lugha mwenzako akajifunza, yule aliyezaliwa anaiongea siku zote anaonekana ni superior. Kwa hiyo akaja na hii lugha kwamba ni lugha kila mtu ajifunze. Kwa hiyo hata sisi tumejifunza. Na uzuri wa Esperanto maneno yake yanatamkwa kama tunavyotamka Kiswahili, na unalisoma kama lilivyoandikwa, sio kama lugha nyingine inakuwa imeandikwa vingine unasoma vingine. Hapana. Kanuni moja hapo ya hii lugha ni kwamba ilivyoandikwa ndivyo isomeke. Wa Esperanto ni mtu yoyote anayejifunza. Hata leo wewe ukiamua kwamba umejifunza hii lugha, tunakuita ni Muesperanto. Na huu ni unaofanyika Tanzania ni mkutano wa 109. Sasa cha ajabu haujawahi kufanyika katika bara la Afrika, kwa sababu anasema pengine hatuna infrastructure, hatuna uwezo. Lakini sasa Tanzania tumevunja huo mwiko. Kwa hiyo Waafrika tukang'ang'ana wote, jamani tuandae na sisi mkutano huu. Kwa nini mkutano iko Amerika, Asia, Ulaya, Amerika Kusini, kwa nini Afrika hapana? Basi tukaambiwa tushindane. Kwa hiyo Afrika tukashindana. Tulikuwa nchi nyingi, kila mtu alitaka. Tulivyoshindana Afrika tukawashinda. Tukaingia fainali na nchi moja inaitwa Senegal. Sasa lakini tukawagaragaza kwa kweli, tukawatoa. Sasa tukabaki kushindana na wale wa kimataifa. Tukawapiga chini wengine wote, tukabaki na Uingereza. Uingereza alikuwa anautaka huu mkutano kwenye mji wake wa Belfast. Hata sasa hivi bado anasema kama Tanzania wanashindwa sisi tuuchukue. Kwa hiyo tukapambana na Uingereza, lakini hatimaye tukawashinda.
Moja kati ya faida kubwa ambazo sisi kama kituo tunafarijika ni kwamba AICC tunatekeleza sera ya diplomasia ya uchumi, na tunatekeleza sera hii kupitia diplomasia ya mikutano. Kwa wageni hawa kutoka nchi 109 wanapokuja hapa, watu wote hawa watahitaji kula, kulala na wanakuwepo hapa kutoka nchi 109 duniani. Sasa wanapokuja hapa, matumizi yote ya fedha zinazotumika hapa, mbali na usajili, tutaingiza fedha za kigeni ambazo ni moja kati ya vyanzo vikubwa vya pato la taifa. Na tumeambiwa hadi hivi sasa ni kwamba zaidi ya watu 317 wamekwisha jiandikisha, lakini tutapewa taarifa zaidi ya nini ambacho kitaendelea. Kwa hiyo mimi pia nimefarijika sana kama kiongozi wa AICC kusikia ya kwamba moja kati ya maamuzi ya kamati ya maandalizi ni kutafasiri filamu ya Royal Tour iliyoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa lugha hii ya Kiesperanto. Lengo ni kwamba wazungumzaji wa lugha hii duniani ambao ni zaidi ya milioni 5 hadi hivi sasa wapate fursa ya kuweza kuona fursa za uwekezaji na waweze kujua vivutio vya utalii vilivyoko hapa nchini Tanzania, ili hiyo jumuiya ya Waesperanto waweze pia kupata fursa hiyo kubwa ya kuielewa vizuri nchi yetu ya Tanzania. Mkutano huu Ni wa 109, na pia mpaka sasa hivi kuna zaidi ya nchi 66 zimethibitisha kushiriki. Kwa hiyo kazi kubwa iliyofanywa na kamati na taasisi zingine za kushindanisha uwezo wa Tanzania kuhosti ni kitu kikubwa kilichotufanya tukafanikiwa kuleta mkutano huu. Kwa hiyo niwashukuru sana Watanzania wenzangu kwa juhudi kubwa, na niwaombe sasa wale viongozi ambao ni members wa vyama mbalimbali huko duniani washirikiane na taasisi ya AICC kuileta mikutano hii hapa nchini ili azma ya Mheshimiwa Rais ya kuifungua nchi, kutekeleza diplomasia ya uchumi, kuongeza pato la taifa kupitia fedha za kigeni iweze kutimia kama ambavyo Bwana Mashauri na kamati hii ya lugha ya Kiesperanto imedhihirisha leo.
Pamoja na kwamba mkutano unaenda kufanyika mwezi wa 8, mpaka sasa hivi meelezwa kwamba tayari nchi kama 66 wameshajiandikisha. Katika nchi hizo 66 mpaka sasa hivi idadi ya waliojiandikisha tayari tuna watu kama 350. Na katika hao nchi ambao tayari imeshaandikisha watu wengi zaidi na walipendea ni nchi ya Ujerumani ambao tayari wana watu 36, wakifuatiwa na nchi ya Ufaransa ambayo ina watu 28. Lakini kama walivyokishasema kwamba hawa watu wote hawa watatoka katika bara zote za dunia. Hawa ni kutoka bara ya Ulaya, lakini vile vile kuna bara ya Marekani na Marekani ya Kusini. Marekani tayari tuna watu kama 20 wameshajiandikisha. Sasa hawa watu 350 ni wale ambao wameshathibitisha uwepo wao. Mpaka sasa hivi kuna watu zaidi ya 1000 wameshathibitisha nia ya kuja, na kuna maelezo fulani walikuwa bado wanasubiri, manake mpaka kuwashawishi watu wengine hawajawahi kufika Afrika. Naona hivyo bado wanahitaji ushawishi mpana ili washawishike pamoja na wale ambao washajiandikisha ili wafike katika bara la Afrika. Kizingatia kwamba kuna maelezo fulani yalikuwa yametokea tokea kwamba bara la Afrika kuna mambo 1 2 3 ambayo sasa kuna wengine waliingiwa na uoga, lakini kwa kuona hii wamethibitisha kwamba watashiriki, lakini kuna masuala fulani ambayo bado walikuwa wanaangalia.
Lugha ya Kiesperanto iliasisiwa mwaka 1887 kwa lengo la kuondoa lugha moja kuona ni bora kuliko nyingine, na mpaka hivi sasa ina wazungumzaji zaidi ya milioni 5 duniani.